CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Na ratiba yetu ni kwamba tarehe 13 mwezi huu ndiyo kura ya maoni kwa majimbo yote ya mkoa wa Singida. Kwa hiyo kama kuna mtu yuko tayari hata leo kuchukua fomu, mnakaribishwa sana sana sana. Kama yupo, naomba niweze kutoa fomu hapa hapa, maana hapa tuko ofisi ya chama. Tunafanya mambo yote ya kiofisi leo, na kama hakuna, nikiondoka hapa kesho, katibu utaendelea kutoa fomu na utaendelea kufanya maandalizi yote kwa ajili ya kura za maoni tarehe 13. Karibu kama kuna mtu.
Kuna watu wamenuna hapo walivyosikia katibu wa mkoa anatangaza kama kuna mtu mwingine anataka achukue fomu jimbo la Iramba. Mimi binafsi mwenyewe nampenda Jesca, msidhani kama najitokeza kwenda kuchukua fomu. Ila mimi nataka niombe kama kuna wanachama huko wenye nia ya dhati na waliechoka misukosuko ya Iramba, wanataka tuongozwe na uongozi uliotukuka. Mheshimiwa katibu wa mkoa, umesema hii fomu ya ubunge ni shilingi ngapi? Ni shilingi 100,000. Hivi Jesca 100,000 anaweza akawa hana? Nataka nijue Jesca 100,000 anaweza akawa hana? Si anazo nyingi tu. Sasa tunataka tumuonyeshe kama tunampenda binafsi. Binafsi nataka niseme tumuonyeshe kama tunampenda. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, anapatikana kata ya Shelui. Kwa sababu nia ninayo na sababu ya yeye kuwa mbunge wa jimbo hili ipo. Kama yupo mwenye kuniunga mkono kama ambavyo mimi nina maono na Jesca David Kishoa, naomba harakati ianze sasa hivi. Huyu katibu wa mkoa aondoke na hela ya fomu iliyokamilika. Mbunge wetu wa jimbo tumpate yule yule tunayemtaka. Wanayeniunga mkono, uwe una 1,000, uwe una 2,000, uwe una 30,000, uwe una 10,000, hapa wanayeniunga mkono. Naanza DJ, naomba mziki, nafanya changisho, mimi nichukue fomu hii.
Tuvushe. Twende tukavuke. Yeah.
Umeanza na mimi hii hapo.
Yeah. DJ, twende tuvushe.
Twende, twende, twende.
Twende tuvushe sasa.
Akili timamu anaweza kuwekeza kwenye nchi ambayo muda wote ukitaka unaweza ukapata.
DJ, hebu DJ shika.
DJ kamata, DJ kamata, DJ kamata.
Shika, kamata DJ.
DJ kamata, kuna mama hapa. Hebu tumsikilize mwenyewe.
Ana machachari.
Makamanda mpo?
Tupo.
Naitwa Eliza Yona kutoka kata ya Kinampanda. Mimi ni mwenyekiti BAWACHA Kinampanda.
Wow. Piga makofi mengi na vigelegele kwake.
Naomba Jesca uniangalie.
Wow.
Na kuunga mkono kwa shilingi 20,000 bila kupingwa.
Piga makofi mengi na vigelegele bwana. Hey, twende kazi DJ ukatuvushe.
Nimesema hivi, nimesema wanayeniunga mkono, twende kazi. Mama, unatoka wapi?
Titi.
Mimi naitwa Mwamvua Saidi, natoka Shelui. Namuunga mkono mbunge wetu kwa shilingi 10,000.
Piga makofi mengi na vigelegele bwana. Wow. Namna hiyo.
Tunaendelea. Bawacha mnatisha akina baba, mko wapi?
Wow.
Mnaniangusha akina baba. Twende kazi mama.
Twende kazi mama. DJ.
Majina yangu naitwa Mesia Nelson Mnoma. Ni mwazina BAWACHA wilaya na muunga mkono Jesca Kishoa kwa 4,000.
Piga makofi mengi na vigelegele kwake.
Haya, nimeanza na upendeleo.
Yeah.
Mheshimiwa mbunge anamkumbatia Bawacha pale kwa upendo kabisa.
Nafasi ya upendeleo. Nafasi ya upendeleo kabisa.
Haya, tunaendelea.
Namna hiyo.
Bawacha mmeamua eh?
Asante sana. Karibu Bawacha.
Kwa majina naitwa Hawa Maulidi Kijanga kutoka kata ya Kaselia. Nimemuunga mkono Mheshimiwa Jesca Kishoa shilingi 10,000 hii.
Piga makofi na vigelegele. Yes. Asante.
Kwa jina naitwa Farida Almasi, mjumbe viti maalum hapa
Kiomboi. Na namchangia mchango wangu Jesca Kishoa. Lazima apate fomu.
Wow, shilingi ngapi pale?
20,000.
20,000.
Shake like an earthquake.
Naona hiyo. Power. Haya, sasa.
Kwa jina naitwa Jumanne Hassani Omari.
Wow.
Namchangia mbunge wangu 2000.
Piga makelele.
The dance floor shake like an earthquake.
Yeah. Babicha. Power.
Mimi naitwa Dr. Kiula.
Wow.
Nampenda sana Jesca Kishoa.
Wow.
Na kila kampeni zake mimi huwa nipo.
Yeah.
Na mwenyekiti wa kata ya Mtoa.
Yes.
Na ni mjumbe kamati tendaji ya wilaya.
Yes.
Namchangia 10,000.
10,000. Piga makofi mengi na vigelegele.
The dance floor shake like an earthquake.
Asante sana. Mimi kama katibu wa mkoa wa Singida BAWACHA nataka nimuunge mkono Mheshimiwa Jesca Kishoa kwa mapenzi yangu moyoni, kwa sababu ni mwanamke ambaye ameonyesha dira kwa wengine. Basi mchango wangu nitatoa 5,000.
Wow, piga makofi mengi na vigelegele. Yeah.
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 Makamanda people.
Wow.
Kwa majina naitwa Lilian Jumanne Masanja. Na msapoti mbunge kwa shilingi 15,000.
Piga makofi.
The dance floor shake like an earthquake.
Asante DJ.
Peoples.
Power power.
Kwa majina yangu naitwa Saidi Athmani Makala.
Yeah.
Ni mwenyekiti wa kata ya Shelui. Namchangia Mheshimiwa mbunge Jesca Kishoa 5,000.
Piga makofi mengi na vigelegele. Yes.
Peoples.
Power.
Kwa jina naitwa Winnie Edgar. Ni kijana ambaye anataka mabadiliko.
Wow, piga makofi.
Tumechoka kuteswa.
Piga makofi na vigelegele.
Tunataka wanafunzi wapate elimu bora.
Wow.
Namchangia mbunge wetu Jesca Kishoa 5,000.
Yaani piga kichwani, huyo ana upembe kichwani utamwona baadaye. Asante.
Kwa jina naitwa Juliana Yose kutoka Kiengege.
Ndio.
Mimi namsapoti mbunge wetu 10,000, tunataka mabadiliko.
Piga makofi.
Fomu inapatikana, haipatikani?
Inapatikana. Hapa hapa.
Peoples.
Power.
Mimi na furaha sana.
Ndio.
Wakati tunaanza huko nyuma 2009 nakumbuka ukienda Iramba pale mkutano unakutana na watu wawili watatu. Leo nina furaha sana, piga kelele.
Piga makofi mengi na vigelegele bwana.
Kwa furaha hii sasa namuunga mkono mbunge wangu aliyemtumikia miaka 5 kwa uaminifu kabisa, na nataka tena aende bungeni. Fomu yake asichangie hata 100, namuunga mkono kwa shilingi 2,000.
Piga makofi mengi na vigelegele. Asante studio, studio.
Peoples.
Power.
Namuunga mkono Jesca Kishoa, mbunge wetu, mpambanaji wetu tuliyopigwa mabomu Kiomboi. Kwa hiyo namuunga mkono kwa 10,000.
Piga makofi mengi na vigelegele.
The dance floor shake like an earthquake.
Makamanda Peoples.
Power.
Kwa jina naitwa Magazi ya Toe Salem Sangi, katibu mwenezi kata ya Mtoe. Bado ni mtabiri wa mbunge wetu, nilisha mtabiri mapema hata hajawa mbunge kwamba bunge ataingia. Nafikiri unakumbuka tulikuwa Cheme. Asante sana na Mungu mkono kwa shilingi 5,000.
Tatizo kwa sababu sio kwa nini namba. Piga makofi mengi.
Makamanda Peoples.
Power.
Kama kawaida yangu ikifika wakati wa uchaguzi na badili jina.
Au sio?
Kwa leo nitakuwa naitwa Rayman Bryson Kishoa Minja.
Ndio ndio.
Namuunga mkono mheshimiwa mbunge aweze kuchukua fomu ili aje alikomboe jimbo la Iramba kwa shilingi 20,000.
Piga makofi na vigelegele vingi kwake.
Bana, naomba tutulie kwanza. Si mnajua kuna vitu vinanukia nukia huko. Kwa hiyo naamini mtatoka hapa mkiwa furu. Aliyesababisha sitaki nizungumze sana, yeye mwenyewe huyo hapa.
Au sio?
Peoples!
Madikodi.
Kwa majina naitwa Asha Athumani Mkungile, Kamanda Asha Athumani Mkungile toka New Kiomboi. Mama New Testi, Mama Madikodiko.
Wow.
Naomba nichangie vitu viwili.
Hey, hey. Yes.
Rasilimali fedha, rasilimali watu kwa kumpigia kampeni.
Wow.
Hamjatoa kwa ajili ya Jesca. Mmetoa kwa ajili ya watoto wa Iramba. Mmetoa kwa ajili ya wazee wa Iramba. Mmetoa kwa ajili akina bibi wa Iramba.
Wajawazito wa Iramba na watu wote wanaopitia changamoto jimbo la Iramba. Ameeleza MC, nimekuja zaidi ya mara 4 kufanya jambo kwa ajili ya jimbo la Iramba. Nimezuiliwa, naambiwa wewe sio mbunge wa jimbo. Nilienda Shelui, ikiwa ni kata ya kwanza kati ya kata 20 za jimbo la Iramba, kuwavalisha wadogo zangu. Because nawapenda sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Nitarudi na imani yenu nitailinda. Asanteni sana.
Piga makofi mengi na vigelegele kwa mheshimiwa. Hapo ndipo tunatambua kwamba ni mama. Siku zote mama huwa anabaki katika hali ya uchungu sana. Kwa hiyo ukiona mama anahuzunika kwa ajili ya wanaye, jua kwamba ni mama anayetambua, ni mama anayejielewa anataka kufanya nini. Ndio maana unaona anafanya hivyo.
Asante sana. Asante sana.
Mbele yenu ni mtiania Jesca David Kishoa kama alivyotambulishwa na mmoja wa sijui ni wakala, shabiki, mpenzi, mwanachama, mwananchi, lakini yote kwa yote, ndugu zangu, kama mlivyokuja kuchukua fomu, fomu ipo. Naomba tu kabla sijaitoa kutoa maelekezo machache. Ni kweli makamanda, nimeshuhudia mkichangishana, lakini meza yangu haijafanya harambee. Ndio maana sihitaji kujua ni nani kamchangia, nani hakumchangia, na ni shilingi ngapi, sio biashara yangu. Mimi kama msimamizi wa uchaguzi ndani ya mkoa wa Singida, nikisaidia ofisi ya katibu wa kanda na katibu mkuu, na kwa kusaidiana na katibu wangu wa jimbo hapa, ndio maana kamera za uandishi wa habari na ninyi ni mashahidi, sisi hatukumchangia hata shilingi 100. Ni kwa sababu sisi kama wasimamizi tunaamini watiania wote watakaochukua fomu ndani ya kinyang'anyiro hiki, watakaogombea ni wanachama wetu. Kwa hiyo hatutakuwa na upande. Mkiweza kuendelea kumchangia muongezeeni, mkiweza kumchangia mwanachama mwingine mchangieni, ila masharti ya fomu yetu malipo yake ni 100,000 tu. Kwa hiyo fedha zenu mimi sihitaji kujua wala sihitaji kuhesabu. Mkitaka mtamwaga hapa, mtapiga picha, mtahesabu wenyewe, mtalipia benki wenyewe, ila kwenye fomu mtaweka malipo ya benki, mtaambatanisha na fomu yetu. Mheshimiwa Jesca, fomu hii itahitaji wadhamini 30 na fomu hii itahitaji kurejeshwa kwa katibu wa kamati tendaji ya jimbo kwa ajili ya michakato mingine na miongozo kwa ajili ya kura za maoni, na itarejeshwa si zaidi ya tarehe 10, na baada ya hapo tarehe 13 ni kura za maoni. Baada ya maelekezo hayo, naomba basi wewe mwenyewe Mheshimiwa Jesca David Kishoa nikukabidhi fomu kama maelekezo na taratibu za kiusimamizi zinavyonitaka. Karibu.
Shangilia, piga makofi na vigelegele vya kutosha. Piga makofi mengi na vigelegele. Piga makofi, piga nderemo, piga makofi ya kutosha. Shangilia tukio hilo, shangilia kwa furaha. Namna hiyo mheshimiwa anapokabidhiwa fomu yake ya kutiania, ya kugombea ubunge katika jimbo la Iramba Magharibi. Piga makofi mengi na vigelegele kwake namna hiyo.
Mama nao pia watumishi wa umma wapate haki zao.
Na huku Jesca, na huku Jesca. Vigelegele mengi na vigelegele kwake.
Fomu ya kwanza hii hapo, mheshimiwa mbunge kainyanyua fomu yake kwa utaratibu. Asante sana.
Konde boy, CRDB benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki. 24/7
Popote, popote inatiki.
Malipo ya serikali yanatiki.
Popote inatiki.
Mkopo wa papo kwa hapo unatiki.
Popote inatiki.
Benki ya Kitanzania
Popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.